Ninaomba niwape nafasi wengine wazungumze ili tuendelee kupeana madini kama haya. Asante.
Asante.
Asante sana. Na mimi
Nimejisahau kumbe mic sijafunga. Malcolm, kabla hujaongea, huyu dada hapa akasema ana taarifa. DMJ karibu. Jamani, naombeni mtume makopa mtap tap kwa sana na mtume vizawadi. Mbona akaunti ya Sauti ya Mamlaka?
Na taarifa kidogo.
Subiri kidogo. Sauti ya Mamlaka mbona mmefollow watu 42, juu kuna 247. Malcolm mmefollow 16, juu kuna 247. Au ndo wote hapa Mayahudi hapa chini? Kama wewe sio Myahudi, sio Mamluki, naomba ufollow up. Haya, okay, karibu.
Mi katika pitapita zangu hapa live, maana ingiaga mara nyingi hapa namsikia Brother Habil. Sasa nimekuta kuna live ya Lady Na kiboko yao, yani muda huu kabla sijaingia hapa, anaambia watu waende kwenye CNN waka comment #FakeNews, waandike Tanzania is safe. Watu wako pale anawashawishi, yani nikasema da, huyu ni mwanamke mwenzetu, lakini huu ni uongo, vifo vya uongo, wa Kenya watupendi, huyu Rali ametumwa. Yani kama kuna mtu ana simu nyingine ajaribu kumsearch hapo, akaangalia anavyoshawishi watu huko.
DMJ, DMJ.
Kwa hiyo tujitahidi twende kwenye hiyo page ya CNN. Ndio.
DMJ, naomba samahani kwa kukatisha. Naomba nikwambie kitu. Kuna vitu vingine unaambiwa mtu tumia ufahamu wako. Tumia akili zako za kuzaliwa, kama za shule umezikosa. Umenielewa? Ina maana sawa wataenda wata comment. TNA sio wapumbavu mpaka kitu kimetengenezwa, kimepostiwa. Ina maana ni taarifa ya habari pale ni kubwa. Mtu anaenda kucomment pale sio, wakati pale kuna ushahidi unaonekana na hadi bendera zetu. Kwa hiyo ukiona live kama hizo wewe pita tu ili tusiendelee kuwapa kiki.
Mama mkwe, mimi hujanisikiza hadi mwisho. Nachosema na sisi tuende
Nimekuelewa. Haya unaongea, kuna mtu alishayaleta.
tuka comment kwa sababu ameandika pale wakajaze.
Subiri, kitendo cha sisi kutoka. No, kitendo cha sisi kutoka tunaenda kuhangaika na wale wapumbavu huku tunaacha kugawana madini. Wala hata ukienda kucomment pale ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Ni kitu ambacho kina ushahidi, kishapostiwa, dunia inajua.
Na satellite zipo, yani.
Hata wakicomment nini faida?
Sasa wanasema wanaenda kwenye CNN ambayo iko YouTube, alafu wataenda na Instagram. Kwa hiyo na sisi tuende tuka comment kivyovyote kivyetu ili comment zetu pia ziwe.
DMG, DMG, msikilize mama mkwe anachokwambia. Yaani jamani,
Ule ushahidi upo, umenelewa? Jambo dunia zima linajua. Hivi unadhani hata zikija pale comment 200 zitatoa ule ukweli? Kuna picha, kuna matukio, kuna askari. Okay, kama wanasema labda uongo, labda ni matukio ya mwaka jana. Tanzania lini yalitokea matukio kama hayo? Ndani ya miaka 60. Lini? Hata waseme Kenya, matukio ya Kenya hayakuonekana. Kwa hiyo ni wewe kitendo cha kwenda pale unaacha kuchukua madini hapa tarehe 9 utafanyeje? Ujizuie vipi? Utoke vipi? Tufanyeje? Hiyo ni mwanzo wa kutolewa kwenye reli. Pale hata ndio hapo ndo maana nasemaje, muda mwingine mtu chukua akili yako ulozaliwa. Wale ni wapumbavu. Ina maana mwenye akili huwezi ukaenda ukabishana na ushahidi wa picha wa video. Ni upumbavu.
Alafu CNN sio miradi yayo hiyo.
Kwa hiyo watu kama tusiwape kiki, tusiwape kiki katika peji zetu. Umenielewa? Achana nao. Ndio mimi nawaambiaje, mimi kama sijaingia live yangu, sijaingia live ya mtu wa maana, bora nifanye mambo yangu mengine huku. Unikuti kwenye live zingine hata nikae hata dakika 5 kwa sababu nitaumia. Kwa nini uumie kwa mpumbavu mmoja eh? Achana nao, wanalaana wale ya Mwenyezi Mungu. Umenielewa ndugu yangu? Achana nao, tu focus na mambo yetu. Karibu Super. Super karibu. Au nani, sorry. Malcolm, fungua mic. Ulitaka kuongea mwanzo.
nilichokuwa nataka kusema jamani, alichokifanya Maldo ni jambo zuri sana la kuigwa sana na waandishi wa habari wa Tanzania. Waandishi wa habari wa Tanzania wamezingua sana, yani wamezingua sana kitendo cha kuto kutupa sisi ushirikiano, aliyakuwa wao ndio walitakiwa washirikiane basi hata na waandishi wa habari wa nchi za nje, hata kama kweli wameminywa, lakini kuna vitu walitakiwa wavionyeshe ushirikiano, ila wameshindwa kuonyesha ushirikiano, hawajatupa sisi ushirikiano wa Tanzania. Mimi niliona tumpromoti sana na tumtie moyo hata kwa kuweka weka vipicha picha vyake huku, ili ikajulikanika kwa nini kwanza tunaweka vipicha vya yule pale mshikaji, kwa sababu tukiweka vipicha sana vya yule mshikaji huku watu wengi sana, kwa sababu kama kule X ukiingia tu picha inayotawala ni ya yule mshikaji, umeona. Kwa hiyo tujaribu hata kidogo kuonyesha kwamba kumpa shukrani yake. Weekend hii tukaposti sana picha zake, tukaweka hata kwenye maprofaili kidogo, inakuwa inapendeza kumuunga moyo, kumuunga eti moyo, kumuunga mkono. Alafu pia vile vile isitoshe, ili hata siku tarehe ngapi, tarehe 9 anaweza pia akaona kwamba ya inafaa kweli Watanzania wamefurahika na mimi akaja tena akatoa ushirikiano wa tarehe 9. Kwa hiyo ikawa ni bakola zaidi, itakuwa ni bakola zaidi vile kumuunga mkono. Naunga moyo.
Haya sasa.
DJD anatoa kwenye reli. Kwa hiyo atungwi moyo.
Sasa tunaunga moyo.
DJD niache kwanza. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kusema ni, alafu jambo lingine jamani, tusisahau sana mabango. Mabango ndio kitu cha muhimu. Tarehe 9 tutoke kwa wingi. Mabango ndio kitu cha muhimu. Bendera kitu cha muhimu. Kama alivyosema nani hapo Manemane kwamba kitu kimoja, unapokuwa umeenda kule alafu tena umeomba maji, angalieni jamani, Watanzania tunajuana, usichukue maji ya mtu. Hili ni jambo ambalo kweli tunabidi kwamba tunabidi yani tuambiane ambiane sana, unaona. Maji tusipende kwa sababu kuna watu wengine watakuja mle wanaona vimaji maji watu wanagawa, wakaona wasamaria wema, hakuna msamaria wema mle, unaona. Kwa hiyo tujitahidi sana, mtu unapotoka kwako beba liki dumu, tia ndani ya begi lako, umeona, unaenda barabarani. Tuhakikishe tutembee kwa makundi, tusitembee mmoja mmoja. Jambo lingine la msingi, usijaribu kutoka na tisheti mtaani kwako umelivaa. Kuna watu wengine ambao hawataki hata kusikia, hata uambie vipi. Mtu wengine hata sasa hivi ndo kwanza anahangaika na matisheti baada ya kuhangaika kutafuta nanili bendera. Usihangaike kuja kutoka na tisheti, mwisho wa siku ukabanwa huko chochoroni, ukaonekanika wewe ndio unaenda kwenye maandamano, hata huko kwenye barabarani usifike. Ndio maana tukasema haya matisheti jamani, angalieni, ukija kubanwa huko barabarani huko, ukija kubanwa uchochoroni kabla hujafika barabarani, sijui utatuambia ambia vipi, kwa sababu utakuwa ushaenda mbele za haki. Kwa hiyo tuangalie angalie, kuna mambo ya msingi tuzingatie. Kwani nimechekesha tena? Ngoja nizime mic.
Sio mbele za haki. Ah, umemaliza au bado? Ongea basi.
Nimemaliza.
Okay. Jamani, ombeni mtaptap, mtume kopa, mtume za nini zawadi. Hizo zawadi leo wiki moja kweli jamani. Thank you, thank you so much. Mimi narudia tena maji. Kuna mashine zile za kuweka sildi mara ya pili. Unaweza ukasema huku unaminya sijui nini, kumbe watu pale kwenye kifuniko wameweka na wamefunga tena. Dawa ile ile mtu anywe kabisa, alafu ndo utachukua wewe. Laika, karibu. Thank you.
Mpe mambo zenu jamani.
Poa mama.
Unajua sasa hivi tumeshakuwa familia, tunamisiana jamani.
Poa.
Kwanza nimekuja hapa nasikia furaha sana, nimeona ripoti za CNN. Najisikia sana, yani Mwenyezi Mungu yuko karibu na sisi, yani anatupambania, yani kadri wanavyoweka vikwazo, wanavyoweka nini, Mwenyezi Mungu tu anakuja kwa njia zake anazozijua, kwa sababu sasa hivi walikuwa wamepanga na mashehe mambo, sasa ndio wameacha. Sasa CNN ndio itakuja kuzima issue zote hizi. Lakini pia ningeomba, kuna wengine sio kwamba ni ufahamu mdogo, wanakuwa wana roho ndogo. Kuna watu tunasemaga wana roho ndogo. Kuna msichana katoka hapo kuongea, jamani, nilikuwa sijui wapi wapi, nimesikia wana nini, yani anaumia. Kwa hiyo tujitahidi kuwa tunawapokea kama walivyo, kama vile ulivyomuelezea, yani usimkatishe, yani usimkate kwa sababu anaumia. Yani unajua the way kwanza anavyoongea na anaonekana anaumia sana, anatamani akapambane.
Kwa hiyo ni vizuri kumuelimisha kama vile mara ya mwisho ulivyomwambia, bwana, hiyo haiendi hivi na inaenda hivi, kwa sababu kuna wengi hatuwezi kujua utofauti wa CNA, wa BBC, wa kwa Millard Ayo, wa Zamaradi, unaona, lakini vile ni vyombo vya habari vya kimataifa vya duniani, yani mpaka atoe, yani itoe kitu inakuwa kimefanyiwa uchunguzi zaidi. Kwa hiyo jamani, pia kitu kingine, kwa hiyo matisheti, na mimi niliwahi kuliongelea hilo swala, itakuja kufanya watu wengi wauawe. Yaani unakuwa kama vile sasa umevaa nembo, unaona. Kwa hiyo ningependa tuase wenzetu kuhusu haya matisheti, kwa sababu sio kila mtu kwamba anasikiliza hapa au ataambiana. Kwa hiyo tujitahidi kuhamasishana kuhusu matisheti, tujikinge zaidi na maadui zetu. Jamani, asanteni.
Okay, asante, asante sana. Mavazi muhimu. Okay jamani, tunapokosea tunaelimishana, tunaambiana. Wengine nadhani sauti yangu mnaijua, mnaweza mkasema na bwata, kumbe kawaida tu. Super, karibu Super.
Yes, how are you?
Kumekucha.
Hello.
Hello, mambo. Au ndo mzungu tena?
Poa. Kuna kitu mimi mi nakaa Australia. Nafanya hizi vitu naambiaga watu I don't know but hata akimsema mwende hapo, mwenye anaenda hapo kwanza ni lazima uende na wewe mwenyewe umekuwa ready. Cho, tuseme hivi kama umeona mapolisi, wewe umeenda mkono mtupu. Sasa tunasikia kama itakuwa wanakuletea vurugu au mapolisi ndo mzidi kufanya. So unapotoka nyumbani ujipambe tu, yenye itakuja nitaenda nayo. Kama ni amani ni amani, kama ni vurugu ni vurugu. Yaani unaenda na vitu viwili kwa akili yako. Ukienda na kitu kimoja ni amani, au jui huko mbele kuna nini. Ndo hiyo tu mawazo yangu.
Sisi asante, ila tunaendelea kusema sisi tutatoka kiamani, tutatoka kiamani kwa sababu sasa hivi maandamano ni ya kisomi na hatutakuwa peke yetu. Sasa hizo vurugu waanze wao, ila siku zote wanasemaje, ukifika sehemu akili nyingine itajiongeza hapo hapo, lakini kwenye live zetu sisi tunasisitiza amani. Ina maana hata kama watu wakichukua clip hizo wakizitrendisha, maneno yetu ni yale yale, amani amani, ugomvi wao, na Mwenyezi Mungu halali siku zote ataamka. Asante sana kwa maneno yako. Mtanganyika, karibu. Mtanganyika,
Habari ya saizi jamani.
salama.
Mama mkwe, nilikuwepo muda mrefu kidogo. Labda tu nijaribu kutoa taarifa, kama mmeshaipata basi sawa, lakini sasa hivi kuna jambo jipya limetokea. Hawa mabazazi wanapita mitaani na mida yao wanayopita haitabiriki. Wanachukua simu ya mtu, wanaangalia kama maybe mtu anaweza kama anakuomba simu aangalie, at the time wanaangalia, akikuta picha hata moja, wanaondoka na wewe. Nini tufanye? Nafikiri tukirejea kwenye zile wakati Polepole anazungumza alikuwa na si sana, kama mtu ataweza kuwa na seva zaidi ya moja, nayo ni nzuri. Yani uwe na simu ambayo labda umerekodi hata hizi live ama nini, alafu na simu nyingine ya mambo yako mengine ambao kama itawezekana kuwa hivyo, nadhani ingekuwa nzuri, kwa sababu hivi ninavyozungumza kuna watu kama watatu tunafahamiana nao na wameisha kwa namna hiyo. Naam, mimi yangu alikuwa ni hayo tu, tuongeze umakini, maana adui ni jirani yetu. Naam.
Okay, asante sana jamani, maneno hayo mtu anavyoongea hapa muyabebe na muyafanyie kazi, ila hawatuweza, maana wazazi wetu walijua kutuzaa. Mama mmoja ana watoto 9, 10, 15. Kwa hiyo ni kazi bure, na hizo magereza anaona zitajaa. Mr. Izo, karibu.
Asante sana, sijui kama mnanisikia.
Tunakusikia baba, karibu.
Sawa, mimi nipo maeneo ya kazi, siwezi nikaongea sana, lakini kuna jambo tunataka nishauri. Mimi nafikiri kwa asilimia kubwa tunaoingia hapa mtandaoni ni ambao tunatumia VPN, na asilimia kubwa wa Tanzania baadhi ya watu hawafahamu nini maana ya VPN. Na ukiangalia sasa hivi TikTok imefungwa, na hii ndio jukwaa letu la sisi kupeana habari kuelekea na hiyo tarehe. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ndio nataka nitoe hapa, hebu tujaribu kualikana sisi wenyewe. Kwa mfano kama hapa tuko 268, hebu make sure angalau kila unapopanda mualike mwenzako. Mimi naamini kila mtu anakuwa na muamini, anakuwa na yule rafiki ambaye yani wanafanana mawazo. Sio kila mtu ni wa kumwalika hapa. Usimwalike mtu kwa sababu tu unamfahamu. Kwa mfano kama mimi hapa na washikaji zangu ambao najua tukikaa pamoja tunaongea story ambazo zinafanana. Wale watu ambao tunaaminiana tunaweza tukaongea mambo ambayo yanafanana. Hao ndo wa kualika. Kwa hiyo kama uko hapa tuko watu 268, na kule kwa brother Sama kuna muda naonaga anafikaga watu 1000, 2000, 3000. Hebu imagine kama kila siku unaenda pale unakuja na mtu ambaye mpya. Sawa, ina maana kama wale 1000, 2000, 3000 tutajikuta tumefikia 4000, 5000, mwisho wa siku ujumbe utafika kwa wengi. Kwa hiyo guys, kama tupo hapa 200, make sure leo ukitoka hapa, nafikiri baadaye kwenye live ya Sama nani watakuwepo. Kwa hiyo hakikisha leo usipande peke yako, yani usije kwenye live peke yako. Make sure umemwalika mwenzako. Kwa nini tunafanya hivi? Elimu huu ujumbe tunao discuss hapo wakiupata wengi ndio italeta matokeo chanya hiyo siku hiyo, kwa sababu mwisho wa siku tutajikuta sasa ambao wanafika pale ni hawa ambao wanakuwa na access ya kuingia huko. Kwa hiyo mwelekeze mwenzako bana, anatakiwa upate VPN, then anatakiwa tujoin hapa ili naye ahamasike. Usio kila siku unamuelezea kwa kumuonyesha video, kwa kumuonyesha screen record, inakuwa nafikiri haisaidii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji kuwashauri.
Okay, asante sana jamani, tuzingatie pia na imani watu wana mitandao ile ya Facebook kule wenzetu hawajafungiwa na watu wengi wale Mayahudi ndo wanatumia chansi hizo kutuma clip zao za kuwakatisha watu tamaa. Kwa hiyo unaweza ukafungua account ambayo sio, yani weke ile ya public, ina maana ukiposti kitu kinaonekana, utaposti kitatembea. Nadhani watu wa Facebook wanadharaulika, lakini wale ndio wenzetu kule wako wengi wengi, ukuta yani wale wa ya huko hawayajui, ila kule wamejazana. Ina maana kule ujumbe unafika zaidi. Hilo la kwanza. La pili, naombeni mtume kopa. Nadhani hapo maelezo yangu mnayaona. Sioni kopa, naona tu comment. Zawadi hamtumi, hamnifollow mimi wala Sauti ya Mamlaka, hiyo ni akaunti yangu nyingine. Malcolm naye ni host huyo. Napofunga mimi tunaingia kwa huyu. Ina maana utakachokisikia kosa ukiingia kule utakikuta. Usipitwe, usiwe mtu wa kuuliza kuonekana mzembe, ukaonekana mamluki. Kwani ulikuwa wapi? Kumbe haukumfollow yule muhusika. Hakikisha una follow host ili upate habari zote. Vincent karibu.
Jambo. Jamani, samani madam, samani, kuna kitu nimepokea hapa.
Yeah.
Sorry, naomba nishare na nyie.
Okay, karibu.
Kuna taarifa nimesikia hapa kwamba kuna watu wanapita, si wanachukua simu za watu, wanaangalia nini umeweka. Sasa jamani, halo, naweza mnanisikia?
Ongea baba, ongea, tunakusikia.
Sasa kama sijajua, sina uhakika kama kweli hii kitu ipo au ni just ni kuna sababu watu wana utaratibu sasa hivi wa kuanzisha tu hofu kwa watu. Kwa hiyo siamini kama hicho kitu kipo, yani mtu anaweza akaenda akaomba simu ya mtu hivi akaangalia, kwa sababu watu wana mbinu sasa hivi waliobakiwa, mbinu waliobakiwa nao ni kueneza tu hofu. Lakini kama kweli ipo, mimi naomba jamani, tusiwe wanyonge sana, yani tusijisahau haki zetu za msingi. Yani hao kama mtu anakuja na kuomba simu yani usikubali hivi hivi, usikubali kuwa wanyonge kijinga namna hiyo. Yani mtu anakuja from nowhere anaomba simu yako hivi hivi, I say kataa. Kama ni kuipasua ipasue, watu watakuja watamuuliza haki gani, sheria gani ya privacy unaenda kumuomba mtu kitu ambacho simu ni privacy ya mtu.
Kwa tusiwe wanyonge kiasi hicho jamani. Yaani mtu anakuja na kuomba simu from nowhere hivi hivi humjui, eh? Sio mume wako, sio mke wako, unakubalije? Mtu ukatae huo unyonge bana. Mtu akija anaomba hovyo, mpigie yowe, mwitie mwizi. Mambo ya hovyo kabisa hayo. Anakuomba simu humjui, mwitie mwizi.
Asante.
Mwitie mwizi au tapeli, ashughulikiwe.
Hivyo vitu vipo, hivyo vitu vipo, ina maana sio wa kwanza watu wanaongea, ina maana ni vitu vipo. Tunarudi pale pale, jamani, hatuna uhuru, hatuna uhuru, tupo kama utumwani. Heri ujijue umeenda nchi nyingine, umekuwa kama mtumwa huko, unaishi vizuri kuliko kwako. Yaani tunaishi ili hivi vitu viishe, inabidi tuamue. 9 Disemba out. Jamani, mmenielewa? Wakristo, asalamu alaikum. Hiyo ndo kauli yetu. Waislamu, Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Ongea.
Vincent, karibu.
Okay.
Ndio wanataka kutugombanisha, kwa hiyo lazima tumix.
Nimeipenda hiyo. Ila Esther kumechangamka jamani kwenye mambo ya dini. Hapana. Yaani naona wao wenyewe wanaona aibu sasa hivi. Maana walijua watu watagombana, watu watawaka, tutasahau malengo.
Okay.
Hebu tuchukulia si matako yao.
Laika, tafadhali naomba umpe mic Vincent.
Haya.
Vincent, karibu.
Okay. Asante mama mkwe, nitachanganya kidogo manake Kiswahili changu si kizuri sana, najaribu.
Wewe ongea tu, uzuri wake sisi Waswahili hata uongee vipi tunakuelewa.
Nilikuwa nasema asante, asante sana. So kuna nashukuru na nawapongeza sana Watanzania ndugu zangu ni mnafanya like mko always nikipanda hapo wanasema mko on the right track, you are on the right direction. Haijawahi tokea kama hii na sidhani baada ya hii kama siwezi sema kwa kutakuwa na nyingine kama hii, but kuna mfumo mpya huu, na huu mfumo ni kama umetikisa. Manake sasa unaona kama huyo ndo Samia hajui aruke, hajui ashuke, hajui apande, mmemshika.
Kaka una scratch sana, sijajua mtandao wako.
Samahani, nitatumia
Una scratch sana, naomba ushuke utapanda tena.
okay, nasikika.
Yeah.
Okay.
Shuka panda tena, nafasi yako iko pale pale. Tanzania, karibu.
Asante madam. Yaani nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu yule mama aliyesema mume wake yuko Zanzibar kule na yuko jeshini hawataki kumpeleka hospitalini. Niseme kwamba unajua, yani wao wenyewe sasa hivi wameshashtukiana. Yani kila anachokifanya mtu mwingine, yani wameshawekeana ulinzi. Kwa mfano kama madam hapo, mama mkwe, yani wewe unatakiwa unilinde mimi na mimi nikulinde wewe, unipeleleze mimi na mimi nikupeleleze wewe. Ndivyo wanavyoishi sasa hivi, kwa sababu moja, wanaogopa kwamba ni nani atakayesimama juu kuipindua hii nchi. Nje na waandamanaji ambao tunahitaji kuandamana, lakini hata jeshini kwenyewe kuna watu ambao wanatamani sana kama hii nchi inataka kupindua, yani kama hii nchi mtu anaipindua. Kwa mfano kama ukiangalia video ya juzi ile aliyokuwa anatangaza baraza la mawaziri, umemwona Majaliwa analia kabisa, analia, alafu yule mama anaingia pale ukumbini, kuna watu wanafungua mlango wamelala chini, I mean walikuwa wanamsujudia, sijui walianza kumsujudia ndo anafungua mlango wale walinzi wake wale. Mpaka nikaogopa nikasema, na hiyo video ina trend sana mtandaoni, imetrend ndani ya hizi siku mbili, juzi na jana na leo. Mpaka nikasema sasa hiki kinachoendelea huku ni kitu gani? Alafu wanatuma post nyingine, Majaliwa analia, anatoa chozi. Sio kwamba yuko msibani, yuko kwenye baraza la mawaziri ambalo lilikuwa linatangazwa na mama. Kwa hiyo vitu kama hivi wao wenyewe yani, wao ni wao wenyewe mavi hapo kwenye chupi. Serious kabisa yani. Na wanajua nini kinachoongelewa kwa sababu wakiingia kwenye mitandao, hasa mtandao wa TikTok na Instagram, wanakuta mijadala inazungumza sio ya kawaida. No, sio ya kawaida. Yaani wao wenyewe hawalali.
Mfano kama Bi Mkubwa halali, kwa ni lazima yeye mwenyewe atafute data zake binafsi, apelekewe data. Kila anachokiona ni anaona ni uhalisia, kwa sababu kwanza hawakuamini tarehe 29 kwamba wanadamu watatoka, na hata kesho kutwa hiyo tarehe 9 hawajui kwamba tutatoka saa ngapi na itakuwa muda gani na tutaanzia wapi tutaishia wapi, hawajui. Lakini mimi ninachowahamasisha, naamini kwenye hii live tuko watu 253 sasa. Naamini yupo wa Dodoma, yupo wa Mwanza ananisikiliza, hata kama haja joint hapa, ila najua anasikiliza. Yupo wa Arusha, yupo wa Mbeya, wapo wa Ruvuma, wapo wa Geita, wapo wa Shinyanga, wapo wa Tabora, wapo wa kila mkoa. Ndugu zangu, hawa wabunge waliokuwa wanaapishwa, wengine hata viapo vyenyewe wanashindwa kuvitamka hawa. Kuanzia tarehe 29 wale wote wa mikoani waende kwenye majimbo, waende kwenye majimbo. Yaani nenda kwenye
Tarehe 9 baba tarehe 9 usitoe kwenye reli.
tarehe 9 waende kwenye majimbo, kila mkoa, kila jimbo, kila jimbo, na wawe na host ambaye anakuwa anaongoza yale maandamano kwamba huyu hatumtaki, huyu hatumtaki. Wewe mwangalie saizi ndo yanafumuka sasa yani, Baba Levo alikuwa ametumia fedha nyingi sana kuwahonga mashehe kule ili wazungumze vitu laini laini kuwalainisha wananchi, Lakini hana sifa. Wewe unaulizwa eti mswada manake nini? Anaanza kujieleza eti mswada sijui ni kama mimi mpaka nikasha huyu kweli ni mbunge ambaye hajui hata neno mswada. Hata neno mswada linamaanisha nini? Yaani mpaka nikasema da, kweli tunapata shida sana.
Tanzania.